Okay, tuendelee na part yetu ya pili ambapo tunazungumzia tulianza kutengeneza simple circuit ambayo tukaweza kuona kwamba switch yetu ambayo ni switch ya kawaida, either toggle switch au switch ya kawaida, tunawasha taa moja, sio? Kwa hiyo tukaona vizuri taa yetu inawaka vizuri. Tuangalie nani yetu tuliyofanya jana, maanake tukiingia kwenye open hapa tunaweza tukaona hiyo tulisave kwenye desktop, tulisave kwenye desktop. Okay, nilifuta, sorry, nilifuta. Okay, lakini tulijaribu kui modulate kuitengeneza hiyo switch yetu ambayo au circuit ambayo inawasha taa moja. Kwa hiyo kwa sasa let's tutengeneze circuit ambayo utawasha switch ya kwanza. Ukishawasha switch then switch iwashe taa, na taa ikiwaka mota mbili ziwake, mota 1 and motor 2. Baada ya hapo tuna finish, then tunaingia kwenye task za timer na tunaingia kwenye task za nini, za CTU ambayo ni nini, ambayo ni nini, ambayo ni hizo counter. Sawa, kwa hiyo tengeneze. Kwa hiyo tunasema kwamba lazima uende kwenye project, unaenda kwenye new, then make sure is FX CPU FX2N, sawa. Lakini pia tunaingia kwenye upande wa ladder, then give okay. Okay. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia, tunaenda ku save control S ambayo ni shortcut, tunaweza kutumia project tukaenda kwenye save. Kwa file name tunaita nini? Maanake file name ni kitu ambacho nakiona kama hapa, I mean ni folder, lakini kwa mfano the file name jina lake inaweza ikawa ya, lakini ni jina ambalo unaliona lina pia nje ya nini, kwa nje yanayokuwa physically unaiona, lakini title inakuwa inside. Title maana yake unaiona hapo kwa ndani utakapo save. Kwa hiyo tunasema kwamba tutorial 2, tutorial 2, then you say basic for beginners. Okay, beginners. Kwa hiyo tuna save. Tukisha save utaona hiyo basic for beginners inakaa hapa, inapia hapa, lakini ile tutorial 2 maana itakuwa kwenye file. Maana ukiona hapo kwenye file hiyo ni tutorial, lakini inside hiyo ni file inaitwa nini, basic. Au ukipiga minimize hapo utaiona tutorial 2. That is what I mean. Haya, twende. Tumesema tumezungumzia kwa habari ya kutengeneza global device comments, lakini unaweza kwenda direct kwa kuweka hizi input and output, then una recall the hell. Kwa hiyo sasa nimekwambia tunatengeneza switch ambayo itawasha lamp, then lamp iwashe mota mbili, mota 1 na mota 2, then utaenda kufanya simulation kucheck hiyo condition ina meet au I meet. Okay, kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze switch, double click, chagua normal open ya switch ambayo tunaita naipa address, maana yake unasema x0 x0 napiga enter. Okay, lakini x0 ukiangalia no comment, ukipiga view ukiangalia comment no, maana yake hatujaipa jina au comment ya global device comment. Okay, kwa hiyo tunachotakiwa kufanya nini? Maana yake nenda kwenye global devices, double click, itafunguka upande wa pili na kutakuwa na upande huu, utakuwa na upande wa device comment. Ile ni input, tunasema ni start switching. Start switch. Okay. Then ukija utaiona start switch. Then tunakuja kwenye nini? Another, maana yake tunaenda kuweka hiyo output ambayo coil. Unaweza ka double click hapa au ka select direct hapa. Ukimeweza hapo, maana yake unasema ile ni output y0. Okay, ukiandika y0 double click, I mean una go kwenye nini? Ukienda kwenye device, maana yake ukisema y0, maana yake y0 nimeipa nini? Y0 nimeipa lamp. Unaona? Ukisema lamp maana yake itakuwa lamp. Lakini sasa naitaka tena lamp hapa chini.
Hii lamp iende kuwasha mota mbili. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuweka hii normally open, ambayo normally open ya Y0, Y0 ambayo ni lamp. Ukiona unaona ni lamp na ni lamp, lakini pia unaenda kutengeneza output mbili. Output hiyo itakuwa kwenye upande ya output nyingine, maana Y1, maana yake inaweka Y001. What it means, maana yake tunaenda direct kwenye device comments, tunaandika Y1 Y001 ni motor 1, lakini tutatumia Y002 maana yake ni motor 2. Ukimaliza hapa unakuja utaona motor 1, tunataka tu link nyingine, maana yake una click nyuma yake kidogo, aidha hapa unatumia hizi ni vertical link, vertical link pamoja na horizontal, maana yake una make line. Kwa hiyo it means nikiclick hapi hapi, nikiclick hapa nikiclick hii vertical link, maana yake itaniambia unahitaji idadi ngapi za line, unahitaji moja, sio? Baada hapo unapiga okay the same. Baada ya hapo unaweka output, maana yake ukiweka output from hapa itatengeneza hiyo nani yako link. Kwa hiyo hiki hapo output yetu tunasema nini? Ni Y0 0 Y2, Y2 inakaa motor 2 hii hapa. Nadhani umeiona. Kwa hiyo sasa hapo tumeshamaliza kwamba tutakuwa na switch, lakini pia tutakuwa na lamp, tutakuwa na motor 1, tutakuwa na motor 2, ambapo motor 1 na motor 2 zitawashwa na lamp baada ya kuwaka. Sawa. Kwa hiyo tutaenda kutesti hii nani yetu hii circuit, then tuendelee na sehemu nyingine ili tujifunze zaidi. Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba unaenda kwenye nani ile compile, una build all, una build all, maana yake una changes zote zifanye kazi. Kwa hiyo hapo ukimaliza hapo unaenda kwenye either kwenye debug, direct to the start or stop simulation, au unaenda kwenye shortcut hapo na una click. Kwa hiyo hii inaenda kufanya light to PLC. Lakini baada ya hapo ikiwa okay on, make sure inakuwa run, kisha kwa run unapiga minimize. Okay, ukihitaji una click tena hapo unaweza kuitoa minimize. Okay. Kwa hiyo hapa sasa naenda kuwasha. Kwa hiyo kuwasha nimesema kuna njia tatu. Kuna njia ambayo nikienda hapa nitumia shift plus enter ambayo inaweka on au off. Lakini naweza nikatumia debug, nikiingia kwenye debug naingia kwenye modify pale, naweka on au off. Lakini njia ya mwisho unaweza kutumia watch. Ukishaingia kwenye watch maana yake unaingia kwenye online watch, register to watch, unaenda kutengeneza ile watch. Sawa. Kwa hiyo tunaenda tu moja hapo sasa, nishazielekeza. Tunaenda moja hapo, natumia hii shift plus enter. Okay? Na click hapo, nabonyeza shift plus enter kuwasha on. Kwa hiyo nimeona kwamba nilivyowasha maana yake lamp iwaka, then lamp ika connect hapo together, line hii na hii zikawaka at the same time. Okay? Nikizima what is on, it's gone. Shift enter, maana yake tunaona taa mota moja mbili inazima hapo hapo. Kwa hiyo hapa nitakuwa nimeshamaliza condition yangu ya nini? Condition yangu ya hii circuit. Maana yake unajua okay, that circuit is yote is good. Kwa hiyo nikitaka kurudisha kiudongo, maana yake it means natoa hiyo simulation. Napiga F2, then napiga hapo naiondoa. Narudi at normal. Baada ya hapo natoa nini? Comment ili irudi kwa kawaida. Kwa hiyo inakuwa ni nimemaliza x2. Okay? Lakini kuna muda unataka kufuta hizi line zote kwa wakati mmoja. Unataka kufanyaje? Unachukua, una click sehemu ya mbele, lakini utatumia control, lakini utatumia left arrow. Left arrow ya button ya kompyuta hapo na unafuta like that kwa haraka zaidi. Ila unaweza kutumia slow, una click unatumia delete ya kawaida mara moja moja. Sawa, sasa twende tuangalie kwa habari ya timer. Kwa habari ya timer, nitaenda kuzungumzia timer ya kawaida ambayo ni T on. Maana yake ita lead, baada ya ku lead ikishafika zile sekunde then ifanye executing. Okay? Kwa hiyo tuna lead sekunde zile then inafanya executing. Ina lead sekunde fulani then inafanya executing, si ndio? Kwa hiyo sasa tuende kuangalia present vipi.
Sasa kwa mfano tunasema sasa weka kwenye view, kwenye comments, nataka hii nikiwasha hii switch, sio hii switch nikishaiwasha lamp iwake. Ikishawaka lamp tu, inachotakiwa motor 1 na motor 2 ziwake, lakini motor 2 anatakiwa kuzimika baada ya dakika 2, baada ya dakika 2. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya ni nini? Ni kuweka timer hapa ambaye atakwenda ku count, ambapo ataenda kumzima mota baada ya kufikisha dakika ngapi? Baada ya kufikisha dakika 2. Kwa hiyo hapa tunaweza tukashusha hapa chini, maanake unashusha chini hapo, unatengeneza link ambayo ni vertical link, unaweka line moja, ukishaweka line moja unaweka upande wa pili, unaweka upande wa pili, unaenda kama output coil. Kwenye output coil unaandika hiyo ni nini. Kwa mfano kwenye timer ya T on maana yake tunatumia tunaandika kwa format hii hapa, maana yake inakuwa ni T, maana yake inakuwa ni T number of timer is a 0 1 2. Tuna timer ngapi? Tuna timer moja au mbili au tatu. Kwa hiyo T yani timer yako, timer yako ya kwanza ina label by 0. Timer ya pili inaenda hivyo, unaongeza namba as more as you can. Okay? Kwa hiyo ukimaliza T0 unapiga space K. K maana yake unaandika sasa inachukua dakika ngapi? Dakika ngapi? Dakika 2. Lakini ukiandika huko in term of second. Kwa hiyo dakika 2 na sekunde ngapi? Ina sekunde 120. Kwa hiyo unaandika 120. Baada ya hapo unapiga enter, itakuwa tayari imekuwa hapa. Ishakaa hapo, sio? Lakini unakuta hii unakuta sometimes imeandika TO T0K 120. Kwa hiyo unatakiwa hii unailinki hapa. Naamini hii maana ikifika dakika hii, ikifika dakika 2 izime mota 2 baada ya kuwashwa kwa lamp. Okay? Kwa hiyo tunatakiwa tuweke hapa ina junction, maana it means unaweka normally, utaweka normally close, normally close, normally close ya nini? Normally close ya Y ya T T O T0 T0 ili iweze kulink, maana hii italink kwa hapa. Kwa hiyo sasa tutaenda kufanya simulation tuone kama inafanya kazi. Kwa hiyo tunaenda direct kufanya kazi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Rebuild all, kisha rebuild all, na kwenye simulation. Una write to simulation, kisha write to simulation, unatakiwa hii unapiga escape. Kisha piga escape, maana yake unaona kuna condition yetu, tunaona lamp motor 1, motor 2 zote zimekuwa off. Kwa hiyo naenda kuiwasha, natumia shift enter, maana yake nimewasha, lakini unaona nini kinafanyika hapa? Nini hapa? Maana yake it means hii ina nini? Hii ina nini? Inaendelea kuwaka, lakini hii time inaendelea count. Ikifika 120 maana yake motor 2 amezima. Nadhani nimeshajionea. Motor 2 amezima kwa sababu amefika kwenye ile 120 second. Kwa hiyo unachopaswa kufanya hapa ni nini? Ni kuistopisha kwa kutumia timer. Kwa hiyo timer T0 ametusaidia kumzima mota kwa dakika 2. Kwa hiyo hiyo ni timer the way inavyofanya kazi. Okay? Hiyo ni timer the way inavyofanya kazi. Kwa hiyo pia unaweza kumtumia hiyo timer. Kwa mfano tunataka tumtumie akishamzima mota, akishamzima mota amwashe mtu fulani, sio? Kwa hiyo unachotakiwa maana una cancel simulation, kisha cancel simulation, unaenda chini hapo, ya chini una add normally open, normally open, unaandika T0. Okay, check it. Okay, unapiga normally open, unaandika T and then under points from here F2, F2 unairuhusu wewe uweze kuandika hapo, uweze kuandika hapo ni T0. Umeona, maana pale kuna nizuia kwa sababu bado nipo sijairuhusu niandikie huko ndani. Kwa hiyo nimeruhusu kuandikia kwa kubonyeza F function 2 ili niweze kuandika hapo ndani. Kwa Kwa hiyo hapo, baada ya hapo, manake hiyo inaita light mode. Ukiweka kwenye light mode, manake inanipa uwezo wa kuandika humu ndani, lakini ikiwa kwenye read mode, manake unakuwa huwezi kuandika humu ndani. Sawa. Kwa hiyo hii iende kuwasha kitu fulani, labda hiza iwashe. Kwa hiyo unaona hapo kuna Y002, naweka Y00, naweka Y3, ile tunataka Y003. Kwa hiyo kwenye parameters au device comment tuna add Y003. Hiyo ni nini? Hiyo ni lamp 2 labda hapo lamp 2. Kwa hiyo nikija hapa naiona lamp 2. Kwa hiyo ikifika ule muda izime motor 2, lakini motor 2 at the same time lamp 2 iwake. Sawa. Kwa hiyo tunaenda kwenye compile again, build all, then start simulation. Write to a PLC, then close, run, run. Now we need to turn on. So can you either you can leave a comment to see what au wewe mwenyewe. Sasa hapo tunapiga shift enter, unaona inaanza count, maana yake it means y0 na hii na hii, maana yake lamp hizi mota mbili zinawaka. Kwa hiyo hii ni lamp 2, maana yake ikifika 120 inaenda kuzima mota 2, lakini at the time, lakini kwa huo mdogo inawasha lamp 2. Kwa hiyo hiyo ni namna ambapo unaweza ukafanya kazi ya timer. Okay? Kwa hiyo hiyo ni namna ya timer inavyofanya kazi. Kwa hiyo unatumia hii read mode, unaiondoa hiyo monitor mode, unaweka light mode, then una do simulation. Kwa hiyo unarudi kwenye normal condition, hapo ndo utakuwa umeweza kutumia timer. Lakini kingine ni kwamba una present vipi zile counter. Hiyo ni timer, lakini tunataka tuone tuna present vipi counter. Okay? Kwa hiyo counter, namna gani tunaandika counter, namna gani tunatumia counter. Kwa mfano hapa tunaenda kuzungumzia counter ya up, I mean counter ambayo ina count inaenda mbele, maana yake ya 1 2 3 4, lakini countdown yenyewe inaanza juu kwenda chini. Kwa hiyo unatumia counter ya kutokea chini kwenda juu. Let's say unasema kwamba ikishafika, let's say hapa kwenye mota 1, baada ya kuwasha hii sasa, let's say hapa kwenye start switch sisi tunaweka sensor. Ile sensor inafanya kazi iweze count kwenye counter, then counter iende kuwasha hizi moto zetu. Kwa hiyo hapa tuna delete. Maana yake nini? Maana yake hapa tuna put sensor, ambapo sensor yenyewe inaenda kwa trigger kufanya. Kwa hiyo sensor tunaweza kupiga normal open, ambapo sensor tuna label, sensor tunaweza tukailabel, sensor tunaweza tukailabel hapa hapa, maana tunasema sensor yake ni input labda ya pili. Haya, maana ukipiga hii inakupa uwezo direct wa kuweza kulabel bila kuingia kwenye device comment. Kwa nimepiga hii ili nipe uwezo wa kuname direct ili niweze kujua urahisi. Okay. Kwa hiyo hiyo nani input naisema kama nini? Kama ni sensor. Kama ni sensor 1, sensor. Nikiclick hivi maana yake itakuwa tayari hiyo sensor. Maana yake sensor. Nikija hata huku unaona kwenye X0 utaiona hii sensor imekaa hapa. Okay. Lakini pia nikija kwenye output nasema nataka sasa counter naweka output, lakini kwenye counter tunatumia C. Nikisema C C0 maana yake it means ni counter ya kwanza au counter ya pili, au ndio utakavyoandika za counter C1, C2, C3 kutokana na idadi za counter. Kwa hiyo naandika mimi C ya 0, counter ya 0, lakini naweka K. K inahesabu counter ngapi? Counter 5. Naweka 5, napiga okay. Nikipiga hiyo jina ya counter naita sasa jina yake nini? Counter yangu nataka iitwe hii counter itakuwa ina count people, sio ina count people, maana ina count watu, counter ina count watu.
Au either inakuwa ina unaweza kaingia hapo kwenye device, sorry, unakuwa unaweza uka view direct, ukachukua hapa uka edit hapa ndani, maanake una double click hapa ukapiga okay, lakini uka comment uka remove ukaandika either C5 C5 semicolon 1 example, ukaandika hivyo as inakuwa that one, okay, maanake inakuwa hivi. Lakini pia hii sasa ndio iende kuwasha hapa, maanake tunaitoa hii hapa, tunaweka nani yetu ambayo nini, tunaweka nani yetu ambayo nini hiyo, tunaweka hiyo ni counter, maanake normally open. Lakini hapa sasa utaona kinaenda kufanya sharing. Basi nikiandika C0 inaniwekea jina hili kwamba ni chenyewe, maanake ni just ni C5 1 ndio naweka hapo, unaiona direct. Kwa hiyo sasa tunaenda kutesti kutumia hii counter ambayo ita count mara tano, then iwashe hii motor 1 and motor 2. Baada ya hapo motor 2 itakiwa izime baada ya dakika 2, lakini baada ya hapo lamp 2 iwake at the same time. Kwa hiyo tunaenda sasa kwenye compile, build all, build all. Now unaenda kwenye write to PLC. Ukienda kwenye write to PLC unapiga close. Ukishapiga close unapiga minimize. Unaona? Kwa hiyo hapa account yetu ipo on, inasubiri kwa sababu. Kwa hiyo sensor hii maana yake inakuwa on and off pale mtu atakapopita, maana yake ikipita kitu fulani inakuwa on and off. Kwa hiyo nikipiga shift enter maana yake ni ya kwanza ina count. Naenda lazima ina count mara ya pili. Naenda lazima ina count mara ya tatu. Naenda lazima ina count mara ya nne. Naenda lazima mara tano ikifika maana yake inawasha. Ikishawasha maana yake hii inaruhusu, hii inakaa, wakati inaruhusu hii ina count. Ina count motor 1, motor 2 at the same time kwenye moto sehemu moja. Kwa hiyo ikifika 120 inaenda kuzima moto 2, lakini lamp 2 anawaka. Kwa hiyo anazima moto 2 lakini lamp 2 anawaka. Kwa hiyo tushajua kama counter ya up tunaweza kuandika hivi, lakini timer ya T on tunaandika hii. Hii ni namna ambavyo unaweza kutumia hizo counter na nini na timer ku present hizo nani hizo dimension, I mean hizo circuit zako zifanye kazi sasa unaotaka. Okay? Kwa hiyo sasa tuna assume sasa unataka kufanya labda addition. Unataka kufanya addition, either multiplication, either subtraction or comparing, right? Different sensors ambazo zinakuwa comparing kwa idadi za balls au other thing. Manake hii ni namna gani unaweza kutumia hizi kuweza kusaidia wewe. Sasa hivi tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tufute hizi nani zetu ili nikuoneshe namna gani unaweza tukatengeneza hiyo issue. Okay? Sasa tushafuta, kwa hiyo tushafuta, sio? Kwa hiyo kufanya let's say una sensor mbili. Sensor mbili, sensor ya kwanza ina detect za watu, sensor ya pili ina detect za sensor 1 na sensor 2 zina detect number of balls, mipira. Kwa hiyo zikisha detect number of balls, zile balls zinatakiwa zifike 40, si ndio? Kwa hiyo zikishafika 40 maana yake taa fulani iwake, aidha kijani au njano. Kwa hiyo maana yake nitaweka sensor ya kwanza itaweka kwenye increment, ina increment sehemu fulani. Sensor ya pili ina increment sehemu fulani. Baada ya hapo nitatumia memory MF8 kuretrieve the data ya K au move K40 kwenda kwenye nini? Aidha sababu tunataka tufanye njia ya kujifunza, maana yake tunatumia namba ndogo ili tupunguze muda. Kwa hiyo tunatumia either 5 au 6 au 10 ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo tunatumia move K10 kwenda kwenye kitu fulani. Baada ya hapo tunafanya addition. Addition ikienda the same, tuta compare pale, tukisha compare then tunawasha taa, sio? Twende kazi. Naweka normally open ambayo ni sensor ya kwanza. Tunaenda kwenye name, maana ili ufanye ili iweze ku name direct hapo, maana hii inatakiwa iwe on kama hiyo, maana inakuruhusu kuandika.
Haya, hii inaita kama ni device. Sasa umeweza address. Address ya kwanza naweka 00 0x0, maana hii inaibadilisha sasa. Kutumia ile ya kwanza nabadilisha, maana yake nasema nini? Hii inasema ni sensor. Sensor 1. Sensor 1. Nikimaliza hapo, hii inaenda kwenye output, lakini naweka inc maana yake increment, nampa D0. Increment D0. Sasa huyo D0 anaenda kuhesabu vitu gani? D0 labda anahesabu kwenye lane A, ndio lane A kwa mfano. Lane A. Kwa hiyo au huyu D0 anahesabu kwenye upande wa lane A. Kwa hiyo sensor itakuwa detect itakuwa ina store kwenye D0. Twende. Baada ya hapo naingia sensor ya pili. Sensor ya pili ni normally open ambayo ni address ni x0 x1, manake ni input unaweka x1, lakini hiyo na name as sensor 2. Baada ya hapo unampa output yetu ni increment ambayo ni increment ya nini? Ya D1. Lakini D1 tunampa kama lane B. Lane B. Kwa hiyo sasa hizi zikishafanya summation, tunasema zikishafanya adding, zikifika 10 ziwashe taa fulani, si ndio? Kwa hiyo maana yake inafanyika nini? Maana yake tunatakiwa tutengeneze M ngapi? Memory F8. Unapiga hiyo, unapiga. Sasa ile ni input ya memory, sio? Kwa kama ni input ya memory, unasema kwamba ni x x0, x3, x2, x2, x2 tayari tunayo, x3, x3, x3 tunasema kwamba hichi kitu ni nini? Aha, sababu ni memory. Kumbukeni hii ni memory. Kama ni memory tuna njia ya kuandika memory. Kwa hiyo tunapiga hiyo, tunaandika LDP, tunaandika M F8, LDP MF8 ambayo tutawakilisha na nini? LDP F8 tutawakilisha kama device. Sasa kwenye device comment, manake hiyo unaweza kaili baki tu hivyo, haina shida. Huku chini baki ni memory inajulikana. Baada ya hapo, maana yake tunaingiza kwenye nini? Tunaingiza kwenye sasa, either unatumia hii mara nyingi inakuwa inaenda juu. Kwa hiyo either tutumie tu ya kawaida, no problem. Either mwingine anatumia hii, anasema ni ile ni input, lakini input ambayo ni memory. Okay, normally mara nyingi anaweka hiyo kwa hiyo kitu. Baada ya hapo tunaingia sasa kwenye kuwa double click, unaandika LDP. LDP ya nini? LDP tunafanya addition. Oh, before LDP unasema add na add D0 and D1. Okay, and then before the add I want to fanya move. Fanya move K10 D D2. Kwenye comment K is not deal kwamba kwenye K inahesabu vitu gani? Hivi ni sum labda kwa mfano, hivi ni nini? Hii D2 labda ni total. Si inaandika total ya ni total maana yake. Unaweza unaweka tu kama D2 imaanisha total, lakini hii inaweza kama count inajua. Hapa chini tunafanya sasa hiyo addition. Baada ya addition naingia kwenye kitu kingine. Maana yake una double click. Hiyo ukitaka kuile call tena again nasema LDP unaandika MF8. Kwenye comment no comment. Baada ya hapo unasema sasa double click, unasema add na add nini? Tuna add D naught na D1. Na add D naught, D naught space D1 space D3. Kwa hiyo itaingizwa kwenye memory ya D3, sio? Baada ya hapo unapiga. Kwa hiyo D naught na D1 tumeshazi name imekaa hapo, lakini D3 ni sum. Naweza kusema labda ni sum. Ni sum. Ni sum. Ni sum. Then ya okay, maana hii ni sum, lakini nikiadd D naught na D1 inapata sum. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kucompare. Ikisha compare kama hii ikifika sasa na hii, then yenyewe display kitu fulani. Kwa hiyo unakuja hapa chini, tunakuja tuna recall nini?
Memory tena, manake una double click unaandika LDP MF8 direct, no comment, lakini hii uta double click utaweka CM. Tuna compare nini? Tuna compare kati ya D2 space na D3, si ndio? Lakini ndio ingia kwenye M0, si ndio? Manake M0 manake ndo output, sio? And M0 ni kama ndo kama switch ambayo inawasha kitu fulani, sio? Unaweza pia kwa double click ukapiga unaweza kufanya MD, yani kuedit again unataki. Lakini sasa M0 ndio inaenda ku display kitu fulani, sio? Maana hii inaenda kuwasha kitu fulani. Kwa hiyo kama ni open ya kama ni open ya M0 hapa, tuandike M0. Unaona M0 tunaiona hapa, unaandika okay. Hii M0 inaenda kulink. Baada ya hapo inaenda kuwasha for example, kuwasha Y, Y3, Y2 for example. Hii same motor inaenda kuwasha. Then nyingine unapiga vertical link, okay, inamwasha kitu kingine kinatakiwa kuwasha ni motor 1, lakini Y1 na ni Y3 anapiga washa Y1. Unaona? Kwa hiyo sasa tunaweza kufanya simulation ili tujue nini. Kwa hiyo tushatengeneza circuit yetu, ambayo circuit yetu kama huioni vizuri tunaweka kwenye remove comment, tutaiona vizuri kwamba hapa sensor ya kwanza inaenda kuingiza kwenye D0, sensor ya pili inaenda kuingiza kwenye D1. Hii itaenda ku recall, itaenda ku remove, itaenda ku move ile thamani ya 10 kwenda kwenye D2 address, then itaenda kufanya addition ya D0 na D1 kwenda kwenye D3, D3 na D2 inafanya comparison, then hii that means inaenda ku act as a switch kuwasha motor 1 na motor 2. Okay. Kwa hiyo tunaenda kufanya view comment tuone vizuri, tunaenda kuangalia zinafanya kazi. Kwa hiyo tunatakiwa first before compile build all, shall build all na write to PLC. Ukisha write to PLC complete no error. Okay, close. Then unaipiga chini. Sasa hapa kuna idea unatakiwa you understand. Manake hichi kitu akifanyi kufanya automatically, manake wewe sababu unataka udetect kama circuit yake iko sawa, unafanya manually, una assume wewe ndo sensor, unakuwa unafanya on and off, ili kama una assume ni sensor kitu fulani kinapita kinazima na kuwaka, sio? Kwa hiyo tunaenda direct kwenye sensor ya kwanza, unapiga shift enter, si ndio? Shift enter, shift enter, why is continue? Shift enter, shift enter, okay. Piga na hii shift enter, manake yenyewe inaendelea. Manake nikitaka kufanya modify ya kawaida taratibu, nafanya modify taratibu, napiga on and off, on and off, on and off, for example. Then for example hii nataka nifanye, nataka nione tu kwa mfano. Unaona hizi zimenyewe zimekuja kwamba 41 imeenda chini, 89 imeenda hapo. Sawa. Sasa hii ili ifanye kazi summation, takiwa huyu ndo awe on na off. Unaona akiwasha akizima anakuwa nini? Anakuwa hivi, anakuwa na anamia. Sasa kwa nini watu wanaweza kujiuliza kwa nini hii inakimbia hivi? Kwa sababu hizi haziwi trigger. Ukitaka kufanya kama sensor trigger, lazima kitu ki understand. Kwa hiyo nataka nifanye ni close hiyo na simulation, nirudisha kwenye light PLC na nini kwenye light mode, then hii inatakiwa ibadilike. Hii inatakiwa ibadilike, maana yake unatakiwa utumie design ya hivi LDP, unasema LDP LDP labda S1, LDP labda hiyo ni sensor, hiyo ni sensor, sensor 1 kwa mfano. Hii sensor 2 unatakiwa unaweka mfumo huu, umeona, unaweka mfumo huu inakuwa ina trigger mdogo mdogo. Hii na yenyewe tunataka tubadilishe LDP, tunatumia kwenye sensor, ambapo tunaweka LDP nini? Tunaweka LDP S2 ambayo enter tunasema sensor 1 inakuwa hivi. Kwa hii ndio itakuwa inaenda taratibu kwamba moja moja mbili na trigger taratibu. Tofauti wa hii na ile, ile ina continue, hii inafanya triggering. Kwa hiyo natakiwa sasa tunaenda kwenye compile ili muone rebuild all, then unaenda kwenye electric PLC. Nataka nimuone hapo tofauti. Kwa hiyo na close, unapiga hiyo hii, unaona nikipiga shift enter inahesabu moja, nikipiga shift enter inazima, shift enter inahesabu mbili, shift enter inakuwa mara tatu, inakuwa mara nne for example. Lakini huko yenyewe imeingiza hapa, sio? Sasa ili fanye hii kazi lazima ufanye hapa hiyo trigger. Sasa nataka tuifikishe kwenye 10 tuone nini kinafanyika. Tuifikishe kwenye 10 nini kinafanyika. Kwa nikifanya hapa, nikitrigger hivi, muona imeingia 4, sio? Kama imeingia 4. Imeingia 4. Maana hii nikitrigger hivi, unaona inakuwa inawaka, sio? Maana hichi na hichi nikicompare kinakuwa not the same, maana itawaka. Lakini nikitaka iwe hii ni greater than huyu inawaka, ikiwa iko haiwaki, sio? Kama unataka hautaki hivyo, unakuwa unazibadilisha, inakuwa M2, M1 na M2. Maana yake M0 maana yake ni D2 ni greater to D3. Nikisema M1 maana yake D2 ni sawa na D3. Nikisema M2, I mean MO, sorry, MO huyu ni mkubwa kuliko huyu. M1 huyu na huyu wako sawa, kama ni 10 na 10 wako sawa, inawaka. M2 ni kwamba hii huyu wa D3 ni mkubwa kuliko D2, ndio inafanya kazi. Kwa condition yetu hapa sisi, ukiangalia huyu D2 ni 10, huyu ni 4, maana yake huyu ni mkubwa kuliko huyu, maana yake imekuwa on. Ila ikitokea huyu akawa mdogo kuzidi huyu, au huyu akawa huyu sasa, hii haitawaka. Unaona? Kwa mfano hii unapiga enter, shift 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 enter and so forth and so on. Kwa hiyo inakuwa hivyo, inafanya addition. Ikitokea imekuwa mdogo D3, D3 wa D3 8, bado still, maanake D3 tumuongeze, D3 tumuongeze, ongeze. Umeona, manake imefika kwenye 10, manake 10 sasa, 10 ikikompea 10 na huyu, manake huyu sasa na huyu, tumesema kwamba ikiwa huyu sasa na huyu anaenda kuwakilisha na M1. Tukisema D2 ni mkubwa kuliko D3, M0 anafanya kazi. Lakini tukisema huyu sasa na huyu, M1 anafanya kazi. Lakini tukisema D3 ni mkubwa kuliko D2, M2 anafanya kazi. Kwa hiyo jinsi inakuwa hivyo. Asanteni, karibuni tena kwenye kipindi kijacho.